Masaa Rigathi Gachagua alikuwa anajaribu kugusa jina ya Ruto, Yvonne Okwara anamwambia, "Just leave, just leave, just leave." Kwa sababu gani? Lakini kitu niliona pale, Yvonne Okwara was not a fair. Yvonne Okwara was not fair.
Unamaanisha alikuwa bias?
Alikuwa bias sana because wacha tu nikushow because sababu gani?
Bias kivipi na interview, ndugu yangu? Iliflow.
Masaa Rigathi Gachagua alikuwa anajaribu kugusa jina ya Ruto, Yvonne Okwara anamwambia, "Just leave, just leave, just leave." Kwa sababu gani? Yvonne Okwara akijua yeye ni muoga, hawezi fanyia Rigathi Gachagua interview, achana naye. Because mahali Rigathi Gachagua amefika saa hii, sioni kama hapa Kenya mtu atamfanyia interview. Ata decide aende kwa kamera peke yake aongee because kila mtu anaogopa. Hizi maneno anatoa hata Yvonne Okwara alistuka jana. Alistuka, sikudanganyi. Enda uangalie. Masaa Rigathi Gachagua alisema Ruto, eh? Ruto anaweka files za kila mtu vile amepea pesa. Yvonne Okwara hakuwa anajua hivyo. Rigathi Gachagua akianza mambo ya Al-Shabaab alitoa. Eh? Yvonne Okwara akauliza swali zingine kwa zingine kama Rigathi Gachagua ako na evidence. Rigathi Gachagua alimjibu akamwambia, wewe si Ruto, Ruto ako na mdomo yake. Unaona? Akamwambia, mbona DCI wa Kenya hawajawahi fanya investigation? Eh? Rigathi Gachagua alisema ako na evidence, kama wanataka waende US. Sasa mimi nataka kumwambia hata ukiangalia vile Obinna alifanyia Rigathi Gachagua interview ni tofauti sana na Yvonne Okwara. Though Gachagua aliwin bado jana, but Yvonne Okwara lazima step up vile anaweza fanyia Rigathi Gachagua interview. Na ni kitu nimeona hata mimi nisonga songa, ningekuwa journalism ningesoma hiyo. Bwana, siwezi fanyia Rigathi Gachagua interview. Ndugu yangu naweza wekwa ndani. Because Rigathi Gachagua sasa ndiye anauliza mtu alikuwa anafanyia Yvonne Okwara interview. Au kuona? Anauliza sasa Yvonne Okwara swali. Mpaka Yvonne Okwara ana fail to understand. Yvonne Okwara hawezi answer hizo questions za Rigathi Gachagua. Sasa je, wewe mwenyewe unanioje sasa unaweza fanyia Rigathi Gachagua interview? Wewe unaweza? Hata dakika 2 umepewa tu Rigathi Gachagua, sasa aanze mambo ya kutandika Ruto. Gachagua anafaa itiwe watu wa media waweke vitu zao hapo, aanze kuongea peke yake.
Unasema Gachagua saizi mahali kwenye amefika hahitaji kufanyiwa interview. Hivyo ndio unamaanisha?
Acha, hakuna. Hakuna. Kama Raila Amolo Odinga saa hii ukifanyia interview Citizen saa hii Citizen niliona wako na 5.9 million, hiyo ni subscribers wako nazo, hiyo ni kwa YouTube channel yao, because nilikuwa naona kwa YouTube direct mimi, unaona. Lakini unajua wangapi walikuwa na watch? Wangapi walikuwa na watch hizo vitu?
Sijui ndugu yangu.
Over 4 million walikuwa na watch. Na Ruto sasa ukimfanyia interview Citizen 100,000 ndio wataona. 100,000 peke yake. Sikudanganyi hata wewe mwenyewe. Weka clip ya Ruto na weka ya Rigathi Gachagua, nani atauza? Chukua Raila Amolo Odinga. 20,000 ndio wataona. Na utapata kama mama anasema uniwekee Nigeria, toa hiyo interview hataki ko.
Unasema saizi watu hawataki Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kabisa.
Interview yake watu wamezoea. Because hakuna ukweli atasema. Wacha tu niseme tu, najua watakasirika. Gachagua, nimejua kweli Gachagua ndio opposition leader. Anatapika baba. Anatapika maneno zingine hata mimi nashangaa naye. Zingine mimi siwezi jua. Yani una fail to understand. Gachagua anaongea, yani yako mimi mwenyewe nashangaa kama mimi pia niko Kenya. Kuna vitu zingine zinaendelea hata siwezi jua. Wewe unaweza jua aje? Hadi Ruto anachukua records za MPs akipea hao watu pesa. Bila Gachagua, unaweza jua wapi ndugu yangu? Na Gachagua anasema na anasema ako na evidence na anasema yeye haogopi. Na unaona kitu alisema huko kwao. Huko kama ako US, si kwao, US. Watu walikuwa najua hiyo ndio ilikuwa mbaya. Sasa ile alikuja naye jana ndio ilikuwa mbaya. Na hata saa hii KTN ite Gachagua interview Lewi. Tena atasema vitu zingine tofauti na zile vile alisema jana. Gachagua akipewa tu interview one week, vitu tofauti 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 na ni real zote. Sasa what can we do?
Na Ken Songa ulikuwa supporter wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ukijaribu kuangalia ile opposition ya Raila Amolo Odinga na opposition ya Gachagua, unaona gani ina uzito?
Hii Gachagua ni noma, sijawahi ona. Na hata kuna opposition itakuja kali kama hii ya Gachagua. Hii ni noma sana because
Unadhani nini anafanya tofauti yenye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa anafanya?
anasema ukweli.
Pia Raila Amolo Odinga alikuwa anasema ukweli.
Ah, Raila Raila alikuwa anasema ukweli, lakini kuna zingine Raila alikuwa anajua akisema wananchi wanaweza fanya nini. Raila alikuwa anasema tu ukweli sana because alikuwa anajua anaanza na ukweli, at long last akishaingia kwa serikali ananyamaza. Lakini Gachagua yeye hataki anze.
Unamaanisha Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya opposition yake ilikuwa ni ya kumpeleka ingie kwa serikali.
Kabisa.
Alikuwa mfanyabiashara ama unamaanisha nini?
Alikuwa anafanya na demand.
Ah.
Sasa wakisha kujua wamekubali, walikuwa na unaona pale wana demand.
Mm.
Tukienda kwa nini? Kwa maandamano alikuwa na demand. Ukisikia on Tuesday, on Tuesday, akisema hiyo on Tuesday sisi tunatoka. Ikifika hiyo Tuesday tukisaenda tena anatangaza anasema on Thursday tutaenda. Ikifika kitu sasa, for example, tukienda Tuesday inafaa turudi hata Friday. Ikifika Thursday saa 3 unasikia breaking news, ati wamekubaliana wanaenda kuongea. Unaona?
Kwa hivyo unamaanisha Raila alikuwa msaliti?
Hiyo ni according to you, anaweza kuwa ama vile watataka na vile watu watatoa comment. Unaona? Akifika sasa, wacha tuende sasa tu demand. Anasema amesa ingia, lakini ya Rigathi Gachagua ni ukweli. Sasa hiyo ndio Rigathi Gachagua yake ni nzito kuliko ya Raila Amolo Odinga.
So Mr. Ken Songa Songa, tukisonga mbele tunaona chama ya ODM saizi inaelekea 20 years. Alafu pia tumeona tukijaribu kuangalia wao watu wetu wa Mount Kenya, chama inakuja kidogo inaenda, chama wanaleta chama kidogo inaenda, chama inakuja kidogo, I exist more than 5 years. Unadhani kwa nini?
Kuna kitu nililearn pale kwa interview ya Rigathi Gachagua.
Kwa interview ya Gachagua.
Mimi nililearn vitu mingi sana.
Ah.
Lakini kuna kitu nililearn nikicompare Central na Western part of Kenya na Nyanza. Unaona? Ama Western region part of Kenya. Nikacompare Rigathi Gachagua alisema aje? Ndiyo nimekubali Rigathi Gachagua si mtu kabila. Hii ukabila watu wanamwekelea tu. Rigathi Gachagua ni mtu sawa. Sababu gani? Rigathi Gachagua alisema tu kweli. Aliuliza mambo ya shares. Watu wanasema ati shares shares. Unaona? Mpaka wakaplay clip zake vile alikuwa anaongea kitambo. Rigathi Gachagua alisema walikaa chini. Yeye, Ruto, Mudavadi na huyu speaker Senate anaitwaje?
Kingi.
Kingi. Kingi alikuwa na present wale watu wanatoka Coast Region.
Coast Region.
Mudavadi na Wetangula Western. Gachagua na Kindiki Central. Ruto Rift Valley. Are you getting me? Sasa Gachagua walikaa chini akamwambia Ruto akamwambia kama Gachagua wataleta 70% watapewa post nane za ministers kama trade, agriculture, security, hiyo ni interior na finance akideliver.
Akideliver.
Unaona sasa ilikuwa agreement. Sasa na atapewa hizo na kuna percentage atapewa percentage kubwa. Akamwambia Kingi, kama utaleta kitu fulani nitakupea speaker ya Senate. Akamwambia Mudavadi na Wetangula, kama utaleta percentage fulani nitakupea 30%, bado utawekwa speaker ya National Assembly na utaweka prime minister. Unaona? Ruto pia alikuwa na watu wake. Ndugu yangu walifaulu. Wakishafaulu unagawa. Ukweli ama si kweli? Raila pia walikuwa wanagawa pande ile. Hiyo reason why Raila alikuwa alimwambia Oparanya kama atakuwa president atamweka kama minister for finance. Kweli ama si kweli? Ataweka hiyo mining. Lakini hawakupata, lakini wale wengine walipata. Na to make it worse, Gachagua analia akasema hizi agreement walikuwa na make na Ruto, walikuwa na make tu, hakuna mambo ya kuandikiana, hakuna evidence, walikuwa naongea tu kwa mdomo because walikuwa na trust Ruto. Unanipata?
Na kupata ndugu yangu.
After kupata, Rigathi Gachagua akaanza kudemand. Because Rigathi Gachagua alimwambia Ruto nitakupea. Rigathi Gachagua alipea Ruto around karibu Ruto alikuwa na Gachagua alikuwa anasema walimpea around karibu 87%. It means walimpea excess.
87% ya kura.
Walimpea excess. Sasa wakisampea, sasa Gachagua alimwambia wale watu wake because watu kutoka Central wako smart. Wapigi kura kwa chama, wanapiga kura interest yao ni development. Interest yao ni majani ya chai iende soko ya majani ya chai, soko ya kahawa. Unaona? Lakini wale wengine wanapigia kura wakiangalia chama.
Wengine wakina nani ndugu yangu?
Wengine kutoka kama sisi. Wale watu wanatoka Lake Region. Watu tunaangalia chama.
Wajaluo.
Hiyo ndio development. Hiyo ndio reason why
So Songa Songa, twende polepole. Unamaanisha supporters wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hawapigi kura juu ya development, wanapiga kura juu ya chama ya ODM.
tunataka chama. Hiyo ndio hiyo ODM. Hiyo ndio reason why hiyo chama imesurvive.
Na watu wa Central
Na watu wa Central wanataka development. Sasa wanataka kura, piga kura ya development.
wanapiga kura juu ya development.
Hiyo ndio the reason why, hiyo ndio the reason why chama imepita.
Watu wa ODM wamepata, wako naye, wabunge wako huko. Unaona? Na watu wa Central pia wamekuja. ODM ni, parliament ni ngapi?
Moja.
Pale hakuna parliament ya watu wa Central, parliament ni moja.
Moja.
Sasa nini? Agreement MPs kutoka naye Central walipewa ni ukideliver tutakupea term vile unataka.
Venye unataka.
Vile unataka. You know this one why competition kwa development within constituency is Central iko juu. Sahi ukitoka hapo ende Kikuyu, hiyo ni ya Kimani Ichung'wah. Huwezi compare na nini na Ugenya constituency. Huwezi compare na Uriri constituency. Huwezi compare na Awendo constituency. Huwezi compare na Rongo constituency. Huwezi compare na Nyatike constituency. Huwezi compare na Ndhiwa. Huwezi compare na mahali pesa inalala hapo kwa nani? Hapa kwa John Mbadi Gwase huko.
John Mbadi.
Huwezi compare na Homa Bay Town. Huwezi compare na huko Rangwe. Unasikia? Because hao walikuwa wanataka chama. Wanataka chama na chama iko imara. Hujawahi sikia wakisema chama iko imara? Chama iko imara, it means hiyo ni development.
Unamaanisha supporters wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga as long as ODM iko sawa wako sawa.
Hawako sawa.
Na watu wa Central
Na watu wa Central bwana, ukikosa kuleta development unaenda nyumbani because hiyo development ndio wanataka. Sasa mimi naona nimi kitu nimerealize kutoka jana, tuna blame watu wa Central, lakini hao watu wako innocent. Wanajua the reason why anafunga duka yake, anafunga kila kitu yake, anakosa kwenda kwa majani chai, anaenda kupanga line.
Wanapiga kura. Apige kura.
Yani anajua the reason why ana vote. Lakini sisi bado tujajua, bado sisi tunajua the reason why tuna protect chama. Unaona? Sisi tunajua the reason why tuna defend chama na wale wanajua the reason why wana vote. Wana vote. Hiyo ni the reason why Rigathi Gachagua alikuwa anapewa pressure na watu wake kutoka huko, wanakuwa wanamwambia, wewe ulisema watatupea hii, mbona majani chai bei iko chini, mbona barabara haijatengenezwa, mbona OC? Lakini sisi tunasema Baba Raila Amolo Odinga akipata wako sawa. Sasa hii unasikia wanasema wako kwa serikali. Umesikia wako wanasema kwa wanasema Hiyo ni reason why wanamwambia Sifuna kama hawezi kaa kwa ODM ato.
Serikali.
Hiyo ni reason why wanamwambia Sifuna kama anataka kuongea ambayo ya Ruto afanye nini atoke. Lakini mtu wa mlima anasema anataka zile agreements. Unaona hizi ni vitu mbili tofauti ndugu yangu.
So unamaanisha reasoning ya watu wa ODM na watu wa Mount Kenya ni tofauti.
Ni tofauti sana. Ni vitu mbili tofauti.
Reasoning ya supporters, reasoning ya watu wetu wa Luo huko hivyo na watu wa Central Kikuyu ni tofauti.
Usiku na mchana. Usiku na mchana. Hiyo ni the reason why shetani moja iko Luoland iko Western. Shetani ni ngapi?
Moja.
Kanisa ni ngapi?
Moja.
Kanzu wanavaa ni ngapi?
Moja.
Sasa mind yao si tofauti, ni moja.
Moja.
Hiyo ni the reason why Natembeya alikuja akasema tukae na vitu sisi so that wanaweza kuwa na demand. Unaona? Demand watakuwa naye aje? Tumekaa chini kama region kutoka Western Waluhya people. Utatupea nini?
Sisi kama Waluhya.
Ulisikia vile Gachagua alisema hivyo? Gachagua alisema walikaa chini, Gachagua angekuwa Mluhya leo hii, Mumias ingekuwa anafanya kazi, sikudanganyi. Ama angepiga Ruto ngumi. Because wali agree nikiingia Mumias ifanye kazi ama isifanye kazi, ifanye kazi. Cheme huko Western kuna kampuni mingi zilikuwa zinafanya kazi. Unaona? Lakini yeye si Mluhya. Unaona? Sasa Gachagua akina Wetangula walipewa nafasi. Wetangula akishapewa nafasi anasahau watu wake. Yeye sasa ako tu comfortable. Ako tu kwa speaker National Assembly because yeye anaona akikunywa chai poa, anadhani Mluhya mwenzake pia amekunywa chai. Amesahau ule Mluhya ndiye alimweka hapo. Unasikiza? Sasa ndiye kama sisi. Unaona? Sasa mtu wa Mount Kenya akidemand, akipiga nduru, wanaona hatu watu wa Mount Kenya wanajipenda. Wasi wanajipendi, wanapiga kura wakitaka development. Hiyo ndio the reason why mimi naomba Gachagua angekuwa Jaluo. Gachagua angekuwa Mjaluo leo hii. Mimi nasema tu kweli. Gachagua angekuwa Jaluo, sikudanganyi. Wajaluo angekuwa na kampuni ya samaki huko Central. Huko nini huko Kisumu. Tungekuwa na kampuni. Tungekuwa hata Sony ingekuwa nafanya kazi vile inatakikana.
Sony Sugar.
Hata Gachagua alisema tu hivi. Alisema ma MPs kutoka Central wale wafanyi kazi wanaenda nyumbani. Alisema kitu kama hiyo. Alisema kama ufanyi kazi kutoka Central uende nyumbani. Sababu gani upee mtu tambili na fanyi kazi ndugu yangu? Na Luoland mtu anaweza enda mara tano na hata barabara kwenda kwake hajajenga. Huyu sasa anapiga nduru kwa pesa. Enda Gwase uone vile inakaa. Gachagua walienda hapo homecoming yake wakamwambia ukipewa kitu anza na kwako. Enda Gwase unaweza watu uone vile inakaa.
Inakaa sagala bagala.
John Mbadi.
John Mbadi kwake inakaa sagala bagala, ndugu yangu. Si hata hii.
Lakini sasa kwa serikali, ndugu yangu.
Hiyo ndio nasema sisi tunapiga development. Wenda pale unasikia wanasema unipigie tu kura naenda kusaidia baba huko juu. Wasemi unipigie kura naenda kufanya development, unipigie kura naenda kufanya nini? Kusaidia baba. Kusaidia baba ni nini? Kusaidia kwa kampuni yake. Kampuni ya baba ni ODM. Hii si kampuni ya mtu.